Yaani ulipata taarifa kutoka wapi kwamba Nandy atakuja kukutembelea?
Yeye ndo aliposti, alisema atakuja lakini hakuniambia atakuja siku gani. Kwa hiyo juzi ndo amenisurprise, nashukuru Mungu. Ya, yeye alivyoona ile challenge yake nimeimba wimbo wake, akaposti kwenye account yake akasema nitaenda kumtembelea huyu kaka, ila kusema siku gani. Kwa hiyo juzi ndo amekuja kunisurprise, kwa nashukuru Mungu, najiona mbali sana.
Mambo yatakuwa mazuri.
Yaani imeshaanza kuwa mazuri yani, yani kabisa.
Utukufu hadi utukufu.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua na maanisha shokameti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu, na umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante oh Baba, uye na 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 ulikonitoa ni
Mimi naamini kumtumikia Mungu hamna hasara. Ya, Mungu kimtumikia lazima tu kuna sehemu anakupeleka. Ya.
Malengo yako sasa hivi katika kipaji ambacho amekupa Mwenyezi Mungu ni yapi?
Malengo yangu ni kwa sababu nimegundua Mungu amenionyesha kwamba natakiwa niwe upande huo. Sasa malengo yangu ni kumdhihirisha huyo Mungu kwa viwango vikubwa. Yanamaanisha kuja kuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Dunia nzima ijue kitu gani Mungu ameweka. Na dunia nzima ibadilike au yani ipate kitu kutokana na kitu unachofanya. Ya imjue Mungu zaidi na zaidi kwa viwango zaidi. Kwa malengo yangu na vision yangu natamani sana Mungu anifikishe top, kwa sababu Mungu wetu ni wa viwango. Kwa nataka nimtumikie kwa viwango vikubwa sana. Yeah.
Na kwa sasa hivi Tanzania tunaona kidogo kuna pasenti kutoka serikalini inasapoti watu ambao wana ulemavu. Kwako wewe lishe kukufikia
Kwa sidhani, labda kipindi niko shule, kwa mazingira tangu nianze kujitegemea sijawahi kupata kitu kutoka serikalini. Ya, labda kama inakuja, la sijawahi kupata.
na wala uongozi pengine hawakutambui kwamba kuna mtu fulani ana kipaji tumsapoti kwa namna fulani?
Sijajua, ninachojua mimi wakati wa Mungu ni sahihi. Labda hujafika tu, lakini huenda wananiona au wanajua, labda wanafikiria, la sijajua, la sijawahi kupata hicho kitu. Huenda ipo siku, sijajua. Ndio.
Nani wakati mama anatambua kwamba Paul ni mwanangu na ana ulemavu, ulishai kukaa kumuuliza mama kwamba mama, ulipokeaje wewe kama mzazi?
Yeah, obviously lazima mtu ashtuke kwa sababu sio kawaida, yani kawaida mtu azaliwe mzima. Ila kutoka kama mimi lazima tu mtu atakuwa na doubt, atakuwa na maswali mengi, lakini namshukuru Mungu mama alisimama nganga mpaka kufika hapa. Namshukuru sana kwa sababu angekuwa ni legevu au kusikiliza maneno ya watu na nini, sidhani kama ingekuwa hivi leo. Kwa namshukuru Mungu kumtumia mama yangu mimi kufika hapa, ndio. Kwa sababu ni neema tu kwa kweli. Wengi walishakufa wenye ulemavu hivi wanafungiwa, wanatelekezwa labda, lakini mimi why, mimi kwa nini niishi? Kuna kusudi. Kwa namshukuru sana mama yangu kupitia, yani mshukuru Mungu kupitia mama yangu. Yes.
Unatoa ujumbe gani kwa vijana? Maana tuna vijana wana mili kamili, lakini wengine hawafanyi kazi, wanakaa kwenye sehemu ambazo sio nzuri, wangetumia muda huo kupambana kuingiza pesa.
Yaani ushauri hapo ni mmoja tu. Mungu hajawahi kuumba kitu zoofu. Mungu anaumba kitu ambacho ni kamili. Yaani kama nimezaliwa mlemavu lakini Mungu kuna kitu ameweka, ndo kama hivi naona anafanya. Kuna wengine wazima kabisa hawezi kufanya kama anachokifanya. Kwa Mungu akikuumba tu kishazaliwa ujue una kusudi lako. Kuna kitu Mungu ambacho, kameramani upo na sisi? Jack. Yeah, kuna kitu tu lazima Mungu amekuwekea. Nachoweza kuambia ni watambue kusudi la Mungu, wamuombe sana Mungu atambue kusudi lao, kusudi lake Mungu, yani kusudi la wewe kuwepo duniani. Sababu Mungu hawezi kuumba tu kaa uje from nowhere, kuna kitu. Kwa akishatambua hivyo najua atajua cha kufanya na sio kukaa tu bila kazi. Ya.
Bwana CF Media tunashukuru sana, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Hutakufa paka uone aliyokuahidi Mungu. Utaishi usimulie uaminifu wake kweli. Hutakufa paka uone aliyokuahidi Mungu. Utaishi usimulie uaminifu wake kweli. Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna mashaka, najua ataitimiza. Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna mashaka, najua ataitimiza. Haiko mbali, iko karibu. Yeah, thank you. Okay, lakini pia watumishi wa Mungu ambao wananifuatilia, ambao wananisupport, najua wananisupport sana. Yaani watumishi wa Mungu kikweli naona support yenu ni kubwa sana. Yaani mpaka hapa nilipofika sio mimi tu, ni Mungu peke yake kuwatumia nyie kunisupport. Hivyo support yenu inaanza kuzaa matunda sasa. Nimesha rekodi wimbo na nimesha shoot. Kwa Jumapili saa 2, yani kabla ya saa 4 wimbo wangu utaruka hewani digital platform zote. Kwa hiyo nilikuwa naomba watumishi wa Mungu, mtakapokutana popote na wimbo wangu, yani musupport, mcomment, mshare ili uende zaidi, huduma yangu izidi kukua. Naamini mtafanya hivyo kwa sababu nadhani mlikuwa mmesubiri sana atoe nyimbo zake, atoe nyimbo zake. Support yenu sasa imeanza kuzaa matunda. Jumapili mkae online, Jumapili mtaona tu kazi nzuri na najua itawabariki sana kwa sababu nyimbo mimi nazungumzia maisha halisi, nyimbo ambayo yani inakutia moyo kiukweli. Kwa naomba tu watumishi wa Mungu mtakapoiona popote muisupport na Mungu atawabariki sana. Ya, nyimbo inaitwa Sitabaki Hivi Hivi. Naweza nikakuimbia tu ka chorus uone namna gani nasema hivi. Hivi hivi unavyoniona ndivyo hivi hivi navyosonga, sitabaki hivi hivi, kwenye hatua hizi sijakoma. Hivi hivi unavyoniona ndivyo hivi hivi navyosonga, sitabaki hivi hivi, hivi hivi. Ya, unaweza ukaona namna gani ninavyokuonyesha yani katika maisha haya ujue Mungu anakuleta kwa kusudi lake. Kwa haijalishi wanadamu wanasema nini, wewe amini katika hivyo hivyo ulivyo, kuna hatua utafika. Naamini mtabarikiwa na big up sana.